Ni nani huyu? Anachukua Guya, lakini anapiga nje, mpira unakuwa mingi, unarusha. Kunako dakika ya tatu vijana wa Ebu
Na mgeni mheshimiwa ambaye ameweza kufika katika uga huu siku hii ya kipindi cha pili ambacho kinaendelea kung'oa ama kinaelekea kung'oa nanga. Hadi kwa sasa matokeo ni 1-1. Timu ya Alliance imeweza kufunga goli moja, pia timu ya Ebu Stars wameweza kufunga goli moja. Mama wetu wa county ambaye ni mkubwa hapa, ambaye ni women rep wetu hapa Vihiga County. Pia kunaye National Executive Committee, mrejea mchezaji nambari 14, mchezaji wa timu ya Ebu Stars.
Mkara kuja pale Oyombe, Oyombe anabadilika kwenye suguu lake. Kipindi cha pili kinaanza rasmi kabisa pale kwenda kupiga.
Saa mchuano wa kipindi cha pili kimeweza kuanza, anapiga mpira unakuwa mrefu, unatoka nje, unakuwa ni kwa unarusha kule kwa katika kwake nambari 9, anapiga kule mbele, mpira unakuwa mrefu, unachukuliwa na nambari 1 ambaye ni Anyole. Anyole anapiga kule mbele kumtafuta nambari 14, nambari 4 mgongoni, anagonga mpira kwa kichwa, unakuwa mrefu, unatoka nje, unakuwa ni wa kurusha kuelekea katika lango la timu ya Ebu Stars.
Iwe goalkeeper wa timu ya Alliance anapiga pale mrefu kumtafuta nani, Stanley Asenja anajibu pale kwa kichwa. Anakwenda pale nambari 14 mgongoni Eric. Anakwenda pale kwa uzuri, anatisha ni Oliver Akeka. Oliver kumtafuta Patrick Arembi. Arembi anazuia nani huyu? Anazuia Kaguya. Edward Asena. Edward Asena tena anakuwa mpira ni wa kurusha kuelekeza kwenye goli ya timu ya Ebu Stars. Kwenda kurusha kona. Anachanja pale namna gani? Chanja pale mrefu kumtafuta nani Michu. Lakini inaonekana anachukua pale kwenye safu ya kati, anajulikana kama nani Eric. Piga pale anasanzuka kabisa kwa kusanzuka, lakini mpira unamzidi na maarifa, unatoka nje.
Mchezaji namba 2 ambaye ni Koni, mpira unakuwa mrefu, unatoka nje, unakuwa ni wa kupigwa kuelekea katika lango la Alliance.
Nani huyu?
Kwa majina anaitwa Tony Kwea, NEC member representing Western Region Football Kenya Federation.
Alumbala. Alumbala anakwenda. Chukua ni Oyombe. Oyombe anajibu pale kwa kichwa ni nani? Wanabaki peke yao. Nambari 11 Kunga.
Kwa hakika ni furaha siku ya leo kwa kuwa kwenye kiwanja hii cha Vakali, na tunaanza kwa
Kunga patia Maina. Maina, Maina. Piga pale fataki, lakini mpira unakuwa mwingi unatoka nje.
Safi kabisa, kama tulivyoeleza ni kwamba ni katika zile harakati za mechi ya fainali kati ya timu ya Alliance FC pamoja na Ebu Stars.
kumshukuru Mheshimiwa Adagala, Beatrice Adagala, kwa kufikiria youth wetu ili waweze kukusanyika kwa mchezo kama huu, sababu tunajua umuhimu ya mchezo in terms of yale manufaa tutapata wakati watoto wetu wako engaged.
Katika uga huu tunaye mgeni mheshimiwa ambaye ni Honorable Beatrice Adagala. Pia tunaye au tuna kamati ya wale ambao wameweza kudhamini mchuano huu ambao ni kutoka kwa NAF ama National Government Affirmative Action Fund.
Tunajua crimes yetu upande wa Vihiga itapunguka, tunajua tutakuwa tunakuza talanta na tunajua tutakuwa tunatengeneza future leaders wa mpira wetu.
Hapa kuna Pamela Isakwa, kuna James Aluda na kuna Erson Mulanya ambaye ni chairperson wa National Government Affirmative Action Fund.
Vile tunaelewa sisi wote ni kwamba mpira ndio the biggest paying industry in the world, na tunaelewa ya kwamba wakati tunaanza kunature talent katika huu umri, ndipo tunaanza kuempower vijana wetu ili wakati wanakuwa kule mbele watachezea timu kubwa kubwa kama wenzetu kutoka Kenya.
Pia tunaye Tony Kwea ambaye ni FKF National Executive Committee member. Na katika zile harakati tarejesha kwa mezangu ili niweze kuendelea kuwaletea mchuano
Mariga anacheza kule Spain, ukiangalia Wanyama anacheza kule England, so timu kama Tottenham. So hivi mheshimiwa amechukua jukumu lake kusponsor, na lazima tumshukuru kwa maana ni mjumbe wa kwanza, women rep wa kwanza kufikiria kufanya jambo lili kwa mpira na kusponsor na kudhamini ligi yetu.
wa siku ya leo. Safi, najulisha kwamba FKF wale ambao wako hapa, tunaye Namangi Sangane ambaye ni chairperson wa FKF.
Nataka tu engage vijana sana. This a way of ya kunurture talents. Tunataka wasichana kwa vijana wasikuwe idle wakati wa shule zimefunga ama nini. Tunataka tuendelee namna hivi so that tupate at least angalau wale wataenda kwa national teams, hata wengine wakuwe taken to outside countries to play huko. We get the Masigas, the whatever here. Tunataka tunurture hawa kabisa, talent iendelee na waendelee kucheza mpira. And watoto wetu wakikuja pamoja hivi, hii ni njia moja ya kusema watu wanakuwa na umoja, watu wanakuwa pamoja, na ndio tutaendeleza umoja wetu through sports.
Nikiwa mwenyekiti wa Football Kenya Federation Vihiga Sub Branch. Na ni furaha yangu siku ya leo, na pia nashukuru National Government Affirmative Funds kwa kuja na kusaidia hii mini league yetu ya Football Kenya Federation.
Boskarera.
Kapteni wa timu.
Captain. Captain Atolo na umekaa.